Ndugu ambao mnafuatilia vipindi vya Morning Light asubuhi ya leo, naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu amekuwa mwema sana, ambaye kwa leo tena ametupa siku nyingine tena ambayo katika hiyo ametuamsha salama na ametupa neema ya kuweza kuiona siku hii aliyoifanya. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii pia ya kuwa tayari kushirikiana wewe ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Na ninaomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, ninapenda nilete shukrani na sifa mbele zako Mungu kwa sababu mpendezwa kutupatia tena siku nyingine hii njema, na mimi nakutukuza kwa ajili ya siku hii. Asante kwa sababu Bwana uko tayari kuzungumza na maisha yetu tena, mambo yatupasayo na tuhusuyo yatufaayo. Bwana Mtakatifu, asante Baba uliye mwema, ninaomba katika mamlaka kuu ya jina la Yesu ukapate Baba Mtakatifu kutusaidia kupata uelewa, lakini zaidi sana kuweza kuliishi neno lako ambalo unasema na maisha yetu katika jina la Bwana Yesu, amen. Ndugu zangu, nataka niseme neno hili linalosema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu ambaye ataweza kumwona Mungu kama hatakuwa nao. Na Biblia inatufundisha na kutuelekeza jinsi ambavyo kuishi kwa amani na watu ilivyo jambo la muhimu sana, na lilivyo jambo ambalo wakati mwingine halijileti lenyewe. Ni jambo ambalo linakuja kwa sababu mtu amelitafuta, kwa sababu dunia hii tunayoishi bila kujalisha jumuiya gani au jamii gani unaishi nayo, hali ya kila mtu kujipenda mwenyewe na kuliko kupenda watu wengine ni hali imo ndani ya watu, na saa ingine hata waaminio hali hiyo inawakumba ya kujipenda wao kuliko wengine. Ni jambo ambalo tunaliishi nalo, na wakati mwingine hiyo hali inatuzalia magomvi, inatuzalia kukosa maelewano, inatuzalia hali ya kila mmoja kuona kama kuna mahali anapunjwa na mtu mwingine, kuna mahali mtu mwingine anataka kumzidi, kuna mahali pengine mtu mwingine anataka kumpita, kuna mahali mwingine anataka kufanikiwa kuliko yeye. Na hiyo hali ya kuyaona hayo inatufanya wakati mwingine tufanye jitihada za mashindano. Kunatokea mashindano, mtu anataka amzidi mwenzake, na wakati mwingine ikiwezekana amhujumu ili ya kwamba amrudishe nyuma kuliko yeye, apate upendeleo na kibali kuliko yeye, avuke mahali ambapo mwenzake alikuwa ametaka kuvuka, amtoe, halafu avuke yeye, aingie yeye, apate kile ambacho mwingine ndicho alikuwa akipate. Mambo hayo yameleta maumivu katika maeneo mengi, yamezaa faraka nyingi, yamezaa migongano mingi, yamezaa kesi nyingi, yamezaa kila aina ya mambo ya jinsi hiyo. Na ni kwa sababu hiyo mimi asubuhi ya leo naomba nipate nafasi hii ya kusema na ndugu zangu mnaonifuatilia kwamba kuishi kwa amani na watu kwa sababu hizo nilizozieleza na nyingine nyingi sana hazijileti. Wakati mwingi Biblia imetumia neno kufanya bidii kuwa na amani. Imetumia neno kufanya bidii au kutafuta kwa bidii. Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu, wakati mwingine kuna gharama ya kuomba msamaha mahali ambapo pengine huoni kama ulikuwa umekosea na yawezekana hukuwa umekosea. Kufanya bidii kuwa na amani na watu wote kuna gharimu kusamehe wakati ndani unahisi umeumizwa, una maumivu makubwa sana, lakini lazima usamehe kwa sababu unataka kuishi kwa amani na mtu mwingine. Ndio bidii ya kufanya ya kuwa na amani na watu. Kuwa na amani na watu, ukisema bidii ya kuwa na amani na watu ni pale wakati mwingine ni lazima usamehe mahali ambapo wewe ulidhani ndiye ungeombwa msamaha na hukuombwa msamaha, na unayetakiwa kuombe msamaha hajaona sababu kwa nini akuombe msamaha, lakini basi watakiwa bado hata hivyo kumsamehe na wakati mwingine kuomba msamaha. Kuwa na bidii, kuwa na amani na watu wote, wakati mwingine kuna gharimu kuachilia kitu ambacho ulifikiri na unaona, na hata wengine wanaweza kuona hivyo kwamba ilikuwa ni haki yako, ilikuwa ni haki yako, ni haki yako, ni nafasi yako, lakini kwa sababu kuishi kwa amani na watu wakati mwingine kunahitaji, Biblia imesema kunahitaji mtu kuwa na bidii, kuwa na bidii, kuwa na amani na watu wote. Ndio maana kuachilia kuna kuwepo, kuachilia baadhi ya haki tunadhani zilikuwa ni zetu na tungefight kuzishindania na kuzipata na kubaki nazo. Wakati mwingine kufight kunaondoa amani, na kwa sababu kuwa na amani na watu kuna gharimu, wakati mwingine baadhi ya haki tunaziacha, tunaachana nazo ili tufanye amani iendelee kuwepo. Tunapoteza baadhi ya haki wakati mwingine. Wakati mwingine tunaweza katika bidii hiyo hiyo ya kuwa na amani na watu wote tukastahimili, kustahimili tabia za mtu mwingine ambazo kwetu sisi hazitupi raha, zinatukosesha wakati mwingine utulivu na raha, lakini ndiyo tabia aliyonayo huyo, na kumwondolea wakati mwingine si jambo linakuja mara moja automatically. Kwa wakati mwingine tunastahimili, tunavumilia, tunachukuliana na baadhi ya tabia ambazo wengine wanazo na wanatuhusu, au tunashirikiana hili na lile, au tunaunganishwa na hili na lile, watu ambao tuna mambo yanayotuunganisha, mambo ambayo yanatufanya tuhusike na maisha yao au wao wahusike na maisha yetu na kadhalika. Lakini ndani mwao kuna baadhi ya tabia na mienendo ambayo inatukosesha amani. Ili kulinda amani na watu hao, wakati mwingine inabidi kustahimili, kuvumilia tabia hizo, kuvumilia aina ya lifestyle ambayo wakati mwingine anayo na wewe pengine usingeipenda, lakini ni kuna jambo lingine kubwa linawafanya muungane. Labda mnasali kanisa moja, labda mna mwajiri mmoja, mmeajiriwa pamoja, labda ndiye mkuu wako wa kazi, ndiye huyo anayekuongoza na ndiye mkuu wako wa kazi, labda ni mwanafamilia mwenzako, ni ndugu yako, mlizaliwa tumbo moja, labda ni mkeo, mko ndoa pamoja, au mumeo, mko katika ndoa pamoja, ninyi wote ni wanandoa pamoja. Labda ndiye mwalimu wako anayekufundisha shuleni, huwezi kuacha shule kwa sababu ya hayo, ndiye mwalimu wako, na mwalimu huyo labda ni mkali, wakati mwingine hata mahali hujakosea anaweza kukupatua adhabu basi tu. Wakati mwingine anaweza kuwa anakupunguzia maksi tu mahali ambapo pengine umefanya vizuri, na ukimweleza hayuko tayari kukusikiliza. Ndio tabia yake, ndivyo alivyo. Basi wakati mwingine wengine wamezaliwa hivyo, wengine wana matatizo mengine huko walikotokea, basi wanakuja kumalizia shida za migogoro walionao mioyoni mwao kwa watu wengine ambao hawana hatia. Hayo nayo yapo, lakini kuna jambo linakuunganisha na mtu huyo, na ukiacha unapata hasara zaidi. Ukiacha kazi kwa sababu ya mtu aina hiyo, unapata hasara wewe.
Ukiacha masomo kwa ajili ya watu wa namna hiyo unapata hasara wewe. Ukiacha wokovu kwa ajili ya mtu wa aina hiyo unapata hasara wewe. Ukiacha ndoa yako kwa sababu ya mtu wa namna hiyo unapata hasara wewe. Ukivunja undugu na mtu wa aina hiyo, baadaye kuna siku utapata hasara. Basi kwa sababu nyingi sana, maandiko yanasema fanyeni bidii kuwa na amani na watu wote. Kila mtu awe na bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo hilo neno bidii kuwa na amani, tukilisoma ni jepesi kupita haraka haraka, lakini tukilileta kwenye maisha, wakati mwingine si wote wanaweza kufanikiwa hiyo bidii ya kuwa na amani na watu wote. Na migogoro mingi ipo hata ndani ya nyumba za Mungu, miongoni mwa watu wa Mungu kabisa, miongoni mwa watumishi wa Mungu kabisa, miongoni mwa Wakristo kwa Wakristo, miongoni mwa watu wanaoimba kwaya pamoja, miongoni mwa watu waliozaliwa pamoja, miongoni mwa watu ambao wameajiriwa pamoja. Migogoro mikubwa imeendelea na hakuna namna ambayo imefanikiwa kuisha. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja au wote wawili wamepungukiwa na bidii ya kufanya amani, bidii ya kuwa na amani. Bidii ya kuwa na amani ikikosekana kwa mmoja, kuna mwingine anaweza kuwa victim, anaweza kuwa mwathiriwa wa hilo. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 12, ngoja nikusomee hilo neno nalo pia nalo linaendana na hili nililosoma. Warumi sura ya 12 na mstari wa ni upate haraka haraka. Mstari wa 18, nianze mstari wa 17 halafu nisome na wa 18. Katika Warumi sura ya 12 anasema, msimlipe mtu ovu kwa ovu, bali angalieni mema, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Biblia inatumia neno kwa upande wenu, ikiwa inamaanisha hivyo kwamba wakati mwingine shida inaweza ikatokea hata hivyo, hata kama kuna mmoja anajaribu kufanya bidii kuwa na amani, lakini mtu mwingine ambaye pia anahusika upande wa pili akashindwa kabisa kuwa na bidii hiyo ya kufanya amani, badala yake akawa na bidii ya kuondoa amani, akawa ni mlipa kisasi au ni mchokozi. Sasa mtu mchokozi wakati mwingine ni vigumu kumwepuka, kwa sababu hatukijitahidi kuchukuliana na uchokozi wake, sio kwamba siku hiyo ataacha kukuchokoza kwa lingine. Akileta mgogoro ukajaribu kuepuka na kuupuuza ili kwamba umaintain amani kati yako na yeye, anaona kama labda ameshinda, na kwa hiyo anazalisha na mwingine, anafanya bidii ya yeye anafanya bidii ya kuondoa amani. Na ni aina ya mtu pengine kwenye maisha yako huwezi kuacha kuwa naye. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuendelea kuwepo. Ndio maana Biblia inasema kwa upande wenu. Hilo nalo lisikuvunje moyo na we ukabadilika kuwa mbaya kwa sababu mwenzako kaendelea kuwa mbaya mahali kila unapojitahidi kuwa mwema, yeye akaendelea kuwa mbaya. Hilo lisikugeuze kuwa mbaya. Haitakusaidia sana kubadilika kuwa mbaya wakati Mungu hakukuumba kuwa mbaya. Hilo ni tatizo. Kwanza ni mateso. Ni mateso kabisa kuamua kuwa mbaya wakati namna yako Mungu aliyokuumba na aina ya moyo Mungu aliyokupa hakukuwekea tabia yoyote mbaya wala inayokuwezesha wewe kuwa mtu mbaya. Kwa hiyo unapojaribu kutaka kuwa mtu mbaya wakati wewe hukuumbwa hivyo, hukuumbwa kuwa mbaya, wewe unapata mateso zaidi, unajitesa sana kwa sababu unajaribu kufanya kitu ambacho hakimo ndani mwako. Hauna chemchemi ya jambo hilo, hauna chemchemi ya ubaya ndani mwako, hukuumbwa nayo, wala huna moyo wa aina hiyo. Nature yako tu, asili yako Ni mtu mwema. Sasa kwa sababu kuna mwingine amekuchokoza, akakuchokoza, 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 unajaribu kuwa mbaya, na wengi wamejaribu kuwa wabaya kwa sababu ya ubaya watu wengine, lakini bahati mbaya maisha yao hayakuishia pazuri, kwa sababu kama hukutengenezwa kuwa mbaya, asili ya ubaya haikuumbiwa ndani mwako. Unapojaribu kuwa mbaya, wewe unaumia zaidi. Kwa hiyo usijaribu kuwa mbaya kama kwa sababu tu kuna mwingine kaendelea kuwa mchokozi. Usiwe mbaya. Biblia inasema kwa upande wako jitahidi hata hivyo. Jitahidi tu hata hivyo kuwa na amani na watu wote, hata kama wale wengine wanazidi kuwa wabaya, lakini jitahidi usiwe mbaya. Jitahidi usizalishe ubaya ndani mwako ambao hauna hata hazina yoyote ndani ya moyo wako ya ubaya. Utashindwa, na kule kushindwa ndiko kutakakoendelea kukutesa. Kwa hiyo Mungu akusaidie kunielewa katika mafundisho haya ya asubuhi ya leo. Na Yesu na mwandishi wa Ibrania hakukomea hapo, alisema si tu kuwa na amani na watu wote, lakini anamalizia kwa kusema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayekuwa nao atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Kwa hiyo jitahidi, fanya bidii kuwa na amani na watu wote. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwa ufupi, kichwa cha somo nilikuwa nalifundisha naweza kusema ni jina la hilo andiko, bidii ya kuwa na amani na watu. Bidii ya kuwa na amani na watu, kufanya bidii kuwa na amani na watu, ndiyo hasa hasa kichwa cha somo, kufanya bidii kuwa na amani na watu, au bidii ya kuwa na amani na watu. Mungu akubariki sana sana. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante. Umenijalia kusema maneno ya maana sana, najua kwa wote waliosikia na walio na ufahamu wa kimungu wamebarikiwa sana, najua, na wengine kuna mahali umewasaidia, unawatoa sasa. Naomba ukapate kusababisha watu wa amani waendelee kwa watu wa amani, na mazingira na mapito na maisha ya dunia yasiwaharibu wakawa wabaya, na walio wabaya pia na kuomba watengeneze, ili amani siku zote iwepo miongoni mwa watu wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.